Tamari, na hii ni sehemu ya 6. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni Adams Kyunda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ilipoishia. Ngojea nijitutumue kuonana naye, ila wapi? Aliongea mwenyewe Pablo kama mtu aliyetokwa na akili, lakini haikuwa hivyo. Mwenyewe aliona alikuwa katika mtihani mzito kweli kweli. Inapoendelea, ukweli ni kwamba licha ya kuzaliwa jijini Dar es Salaam, maeneo mengi Pablo alikuwa hayafahamu, na hii ilisababisha yeye mwenyewe kutokuwa mtu wa kutembea tembea. Kichwa chake kilitawaliwa na mawazo mengi. Msichana aliyekuwa akimpenda kupita maelezo alikuwa anataka kuonana naye. Jambo hilo hakutaka kumwangusha kabisa. Aliamini kuonana na msichana yule ambaye alishawahi kumwona kwenye picha kutaongeza ama kutapunguza kitu kwenye mapenzi yao mapya. Inabidi nifanikishe hili jambo. Mtoto mwenyewe hajawahi kuniona. Bora nimalize shughuli mapema. Kama jao jao, kama ipo ipo, alijisemea mwenyewe Pablo na kupata mwanga wa kuanzia. Haraka alipofika katika sehemu yake anapofanyia kazi, akamtafuta rafiki yake aitwaye Beye. Beye alikuwa ni mtu anayesifika kwa kupendeza. Mtaani alipachikwa jina Mzee Baba, Mzee wa Pamba. Beye alikuwa akijua sehemu nyingi za starehe na sehemu nyingi nzuri ambazo mara nyingi alikuwa akiwapeleka wasichana wake. Yeye alikuwa kiwembe, yani hakutulia kabisa na msichana mmoja. Aliona fahari kubadilisha na alikuwa si msiri kabisa. Kila mwanamke alijiongeza basi alimtangazia kwa washikaji ambao nao walimpa bichwa na kumjaza sifa za kijinga. Ah, Pablo, hilo tu limekwisha. Mimi ndio Beye, mzee wa pamba. Hilo limekwisha. Sema ujue nini mzee baba? Natakiwa pia utokelezee kodi za Kinyamwezi. Si umesema mtoto mwenyewe mkali? Aliongea Beye baada ya Pablo kumwambia shida yake. Kwa kuwa alikuwa akimkubali sana, hakutaka kuacha kumsaidia kwa kuwa Pablo alikuwa ni mtu anayemkubali sana, alimpenda kupita marafiki zake wote. Mtoto mkali anaitwa Tamari. Pablo akajibu na kusababisha Beye kutulia kidogo, kisha akamtazama kwa makini. Vipi, yupo WhatsApp au yani una picha yake? Okay, nimekumbuka hauna simu ya WhatsApp. We vipi? Ni demo chuo? Beye akauliza tena jambo ambalo lilimkera kidogo Pablo kwa maswali yake aliyokuwa akiulizwa. Yes, yeah, ndio anasoma chuo pale pale Mlimani. Pablo akajibu kwa ufupi na Beye akatabasamu kidogo. Mwanangu, watoto wa chuo utawaweza? Pasua kichwa. Yaani wanapenda aina fulani vya wanaume. Sema sio kesi. Sikia, mi nataka nikusaidie kitu kimoja. Beye alimwambia Pablo aliyepuuzia maneno mengine na kumsikiliza kwa makini pale alipoanza kusema nataka nikusaidie kitu kimoja. Masikio yake akaweka vizuri kumsikiliza. Jana nilinunua jeans kali hivi kishenzi na t-shirt za Kinyamwezi fresh kabisa. Takufanyia fisheni tu kwa chini. Juu kwa kwa mwanangu, mkwanjo utanipa baada ya kwenda kuonana na mtoto hivi. Wewe ni mwanangu. Alafu Huyu mtoto nataka umpeleke sehemu fulani hivi pale Mwenge. Yesi anasoma chuo cha Mlimani. Kuna sehemu fulani pametulia, sema ni Mwenge. Kwa mbele kama unaenda Mlimani City lakini ufiki kabisa. Umenipata? Maneno yote alikuwa akiyasema Bei yaliingia vema masikioni mwa Pablo. Hiyo sehemu ipoje, kuna kiingilio au? Bei akaulizwa na kusababisha cheke kidogo. Hiyo sehemu kuna ka restaurant fulani hivi humo kunauzwa juisi mbalimbali, bites za kutafuna, kunauzwa hadi ice cream. Unajua mademu wanapendaga hizi issue. Hakuna kiingilio ila lazima uagize kitu. Andaa kama kundu miwili hivi, zinafaa, zinatosha. Bei alimwambia na alichoongea kikieleweka. Pablo hakuacha kumshukuru mtanashati yule kwa jinsi alivyomsaidia, shukrani ambazo Bei wala hakuzihitaji, zaidi ya kumwambia kuwa yeye alikuwa miongoni mwa washikaji ambao anakubali sana na kumsaidia katika issue kama hizo ni kitu cha kawaida. Du, dadake, ona ulivyopendeza, zani mtoto hapa akikuona mwenye lazima adate. Sasa chini utavaa zile raba zako nyeupe nilizokuambia, zile kalikali. Alafu sikia hizo nywele inabidi nikupeleke pale saloni kwa mwanangu. Akunyoa panki moja moo fulani amazing. Bei hakuwa mwingi wa maneno bali wa vitendo. Kila kitu wakamaliza katika geto la Bei alipopanga. Kama alivyomwambia, akamjaribishia zile nguo, na kweli Pablo zilimfanya aonekane tofauti. Hata yeye mwenyewe alipojiangalia alijiona amekuwa kama wale masharobaro wanaopendeza hapa mjini. Mwanangu, asante sana, yani hapa nimefanyikisha jambo langu. Mimi Jumamosi nitakuunga hizo 20 mwanangu. Sasa lakini nipajue hiyo sehemu, maana umenielekeza juu juu afu sijapaelewa vizuri. Nielekeze, bado sijapasoma. Usijali, kesho nipange unaonana na huyo manzi saa ngapi? Si Ijumaa? Mi nitakupeleka mpaka huko kwa sababu nina meeting na dem fulani hivi mitaa hiyo hiyo siku hiyo hiyo. Bei alimwambia Pablo alikubali yale maneno. Baada ya kufanikisha jambo alilokuwa analitaka, akamwaga rafiki yake huyo na kutokomea katika mihangaiko yake, mkononi akiwa amebeba zile nguo. Usiku wa siku hiyo akamweleza Tamari sehemu ambayo watakutana. Tamari hakuwa na shida, kila kitu alimwachia yeye na kuongeza kuwa anaingojea siku ile kwa hamu. Sijui atakuwaje, ndio swali ambalo alikuwa akijiuliza Tamari. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake alikuwa ameingia katika mahusiano na mwanaume ambaye hakuwa hata ameonana naye. Hakujua alikuwa ni aina gani ya mwanaume, kama atampenda au la. Sijui tuone itakuwaje, alijisemea Tamari, wakati huo akiwa anajiangalia kwenye kioo. Mwenyewe alithibitisha kuwa alikuwa mzuri na aliona kabisa alikuwa anastahili kuwa na mwanaume mzuri pia. Siku ya kuonana na Pablo ilikuwa imetimia. Tamari siku hiyo hakuwa na kipindi chuoni, lakini nyumbani alidanganya kuwa alikuwa nacho ili kupata ruhusa ya kutoka, kwa maana alikuwa geti kali sana. Msichana yule mrembo siku hiyo hakutaka kuchanganya madawa kabisa katika uvaaji. Alivaa gauni fupi tu lililokuwa limeishia magotini. Hakutaka hata kujiparura sana, kwa maana uzuri wake aliuamini kupita maelezo. Nywele zake Aliziachia zikamwagika mpaka kupita nyuma ya shingo, na kwa kweli Mungu alimpendelea uzuri wa sura, umbo mpaka nywele alikuwa nazo za kutamba, na alikuwa hahitaji hata kuvaa mawigi. Msichana yule alipomaliza kujiandaa akatoka nje na kuondoka. Mama, leo chukua gari, funguo hizi hapa mwanangu. Yalikuwa maneno ya mama yake Tamari aliyemsimamisha. Tamari hakutaka mbwembwe, akamwambia mama, mi nitapanda tu bajaji, kwa kuwa siku ile hakuwa na mzuka wa kuendesha gari. Tamari akatoka nje ya nyumba na haikuchukua hata dakika, bajaji ikatokea na kumchukua msichana yule mrembo. Kama alivyokuwa na shauku Tamari, ndivyo hivyo ilikuwa kwa Pablo. Kila muda alikuwa akijiangalia katika kioo, wakati huo akiwa katika chumba cha Beye. Sasa mwanangu, e bwana, mjiamini se, sema umependeza mzee. Da, kama sio wewe alafu ujue jamaa saluni amekupatia sana. Bei hakuacha kumsifia Pablo aliyezidi kupata mawazo na kupata moyo zaidi. Walipomaliza kujiandaa, wakatoka na kwenda kutafuta gari ambalo walipata tu baada ya kuwasili kituoni. Mida ya kukutana wawili hao ilikuwa ni saa 8 kamili. Hivyo Pablo yeye saa 6:30 akawa tayari yupo kwenye gari. Tamari yeye hakutaka kuwahi, saa 7 ndio alitoka kwao, na alifanya vile ili kuchelewa chelewa aanze kufika Pablo. Kama alivyopanga Tamari ndivyo ilivyotokea. Pablo akawa wa kwanza kufika sehemu husika na wala hakutaka kuingia ndani, akawa nje anamsubiria Tamari kwa shauku. Mapigo yake ya moyo hayakuacha kwenda mbio wakati huo. Muda mwingine alijihisi kama vile yuko ndotoni, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa ni kweli. Siku hiyo alikuwa anaonana na msichana ambaye alitokea kumpenda sana, msichana aliyesababisha mpaka muda huo mawasiliano na best friend wake yalikata. Mwanangu, sikiza, sasa mimi nanyosha juu naenda kuona demu wangu. Sasa wewe kurudi nyumbani, si unapaelewa? Baadaye utanisimulia magoli maniga, au sio? Yalikuwa maneno ya Bei alimwaga Pablo na kuondoka zake, kwa kuwa na yeye alikuwa na safari zake na mtu wake. Pablo hakuwa na hiana, akamruhusu na rafiki yake yule akatokomea anapopajua yeye. Pablo akakaa pale nje kama nusu saa mpaka ikafika saa 8:20, hakuiona sura ya Tamari. Akakata shauri ya kumpigia, lakini kabla ya kufanya vile akaiona bajaji ikiwasili maeneo yale. Akatulia na kushusha pumzi na kutazama atakayeshuka. Hakukosea, ilikuwa ni Tamari mwenyewe. Moyo wake ukalipukwa na furaha baada ya kumwona msichana yule ambaye aliposhuka akafungua kimkoba alichobeba na kutoa simu, kisha akabonyeza na kuipeleka sikioni. Mkono wa Pablo ukaanza kutetemeshwa na simu yake. Akaangalia kioo, mpigaji alikuwa si mwingine bali Tamari mwenyewe. Pablo haraka akaipokea na kuipeleka sikioni. Macho yake yakagongana na Tamari ambaye aliposhuka kwenye bajaji alimwona mtu aliyekuwa ameegemea sehemu. Nafsi yake mara ya kwanza ilimtuma na kumwambia kuwa yule ndi Pablo.
Lakini hakutaka kufanya mambo pasi, ila alitaka uhakika.
Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari 0712505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel iitwayo Simulizi Mix. Tembelea na subscribe sasa. Pia unaweza ukadownload application ya Simulizi Mix kupitia Play Store bure kabisa.